Wakazi wenye ghadhabu waliamkia kwenye afisi hizi asubuhi ya leo kumshinikiza kasisi huyo wa kanisa la Impact Healing Bernard Tali kuwapatia fedha zao ambao wanadai zilipaswa kuongezeka maradufu.
Si tumetapeliwa pesa zetu, tulidanganywa pesa ni za corona za World Bank wanapeana, lakini tumezungushwa karibu muda wa miezi kaa 5 hatujaipata hiyo pesa. Sasa tunashangaa hiyo pesa ilienda wapi?
Wengi waliotapeliwa ni wazee wa kongwe na wana bodaboda. Kulingana nao, iwapo ulitoa shilingi 10,000 ilipaswa kuongezeka maradufu na kukabidhiwa shilingi 100,000 ambayo walipaswa kukopeshwa na kasisi huyo.
Andiko na Income Plus na wanapea watu loan na ni loan ya watu wa ni akina Uhuru, government ndiyo imetoa. Nikamuuliza government imetoa, akasema eh. Akaniambia ni register, akaniambia hakuwa akikuja kwangu akiniambia kila mara ni apply, nika apply. Kwa apply akaniambia baada ya 3 weeks, 3 weeks kukuja wananiambia ongoja, wameenda Christmas. Kwenda Christmas wamerudi, nikarudi kwa ofisi tarehe 24 Januari, wakaniambia sasa government ilikuwa nini, serikali ilikuwa imewaletea shida, mabanki zingine kwa imewaletea shida, sasa ili wanatoa wapi pesa? Ikabidi sasa waweze kujiregister ndio wapewe pesa baka wapewe watu baka nini, waende baka Lodwar hizi nini kaunti zingine wakipewa pesa. Wakasema sasa. Nikarudi nikawauliza na turudi siku gani? Wakasema tarehe 27 ilikuwa jana. Sasa jana kukuja tunapata ofisi imefungwa, watu wamechukua pastor wamempeleka police station.
Shilingi 10,000 pamoja na registration shilingi 1,000 inakuja shilingi 11,000 ambapo nilitarajia shilingi 100,100, na hizo shilingi 100,100 sioni ukweli na haki.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti hii, walifanikiwa kumwokoa kasisi huyo mikononi mwa wakazi huku akifikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Polisi waliweza kufika hapo na wakaweza kuokoa huyo mwenye alikuwa anataka kupigwa na wananchi, na akaweza kuletwa hapa Kitale Police Station, na Kitale Police Station akaweza kushtakiwa.
Kwa sasa wakazi wanazidi kupiga kambi katika afisi hizo hadi wakati watakaporejeshewa fedha zao. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.